Naitwa John Thomas Almasi.
Umetokea wapi Almasi?
Mimi nimetoka hapa Salasala Kunduchi.
Amina. Yesu una shida gani kuni nani yako?
Huu mguu umeanza kuumwa, nikaenda Mwananyamala, Mwananyamala wakanipa transfer, nikaenda Muhimbili, Muhimbili wakasema niende Moi. Kwenda Moi kuniangalia, sema sisi hatuoni ugonjwa.
Hawaoni ugonjwa.
Sioni ugonjwa kabisa. Ikabidi wanangu wanirudishe tena nyumbani. Niko nyumbani tu, usiku ndipo unaponiuma sana huu mguu.
Kuanzia saa ngapi?
Usiku kuanzia majira saa 5, saa 5 kuendelea nauma sana.
Sogea mbele kidogo. Kanisa, mmemsikia mzee huyu, weka mkono wako hapo. Tulia hivyo hivyo. Gusa ile eneo panapokuuma, fanya hivi. Ile eneo linalokuuma fanya hivi. Hivi, sugua ile eneo. Maumivu kwa ndani unasikia?
Kwa nini maomba bado?
Usikie maumivu. Oh, kanyaga tena chini. Kanyaga hivi. Si kama kuna watu wanaelewa ninachokifanya hapa mbele. Kuna mtu anaelewa ama asijaona anaelewa hiki kinachofanyika hapa. Kanyaga hivi tena mzee. Kanyaga tena. Pa, tena. Tena. Ulikuwa unaweza kukanyaga hivi?
Wapi?
Eh?
Nilikuwa siwezi.
Yeah. Ulikuwa huwezi kukanyaga hivi. Ulikuwa huwezi.
Nilikuwa
Hivi huwezi.
siwezi.
Ulikuwa unatembea na fimbo yako. Tembea vile ulikuwa unatembea.
Hivi hapa. Nilikuwa natembea hivi.
Ulikuwa unatembea hivi.
Hivi. Nilikuwa natembea hivi.
Okay, sasa tupe tembea sabia fimbo, tembea. Huo. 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 Anatenda maajabu. Anatenda maajabu. Anatenda maajabu. Sifunie jina lake. Anatenda maajabu. Anatenda maajabu. Hey, fanya mzee. Anatenda maajabu. Mzee umepona. Shetani hakuoni tena.
Nashukuru sana Bwana Yesu, namshukuru sana mimi kuja kwa hapa. Kweli kwa sitegemea. Kanileta shemeji yangu yuko hapa.
Shemeji yuko wapi? Oh, shemeji. Shemeji wewe umemleta?
Mimi ndio nimemleta.
Ilikuwaje mpaka mleta mzee mwenzako? Shemeji.
Mimi nilikuwa hapa kwa muda mrefu. Nilivyosikia shemeji yangu analalamika, nilikuwa niko kasafarini kikazi. Nilivyorudi kufika nyumbani kwake, nilivyomwangalia, nikaambia kuna sehemu ambapo mimi nilifanikiwa kwenye matatizo ambayo nilikuwa nayo. Nikaanza kumleta hapa jana. Na jana
Wewe ulifanikiwa nini hapa? Mpaka ukamleta mwenzio.
mimi nilikuwa muumini hapa, nilifanikiwa, nilikuwa na kesi ambaye ilichukua muda mrefu na mpaka sasa hivi haijaisha, lakini imeelekea vizuri.
Elekea vizuri. Kwa kuelekea tu vizuri ukasema nipeleke shemeji.
Nikasema kwa sababu nimeona mambo ambayo mengi yalikuwa yanafanyika hapa, nikamwambia shemeji twende.
Makofi kwa Yesu.
Shemeji, unaamini hichi kitatokea?
Kwa kweli naamini sana, tena naamini sana.
Unaamini?
Na namshukuru pia huyo shemeji yangu alionileta hapa, ilikuwa sipajui. Kwa kuwa nimehangaika muda mrefu sana, mpaka watoto wangu wakawa wanasema au tukupeleke nani kwa watu wa miti shamba, labda umelogwa.
Oh. Waganga wa kienyeji.
Nikamwambia hapana, wewe ni aje kama kufa sasa nitakufa tu, lakini mimi kwenda kwenye miti ya miti shamba siendi.
Mzee umepona. Naitwa Father Enock Mwasambogo.
Nashukuru sana Father,
Utalala usingizi leo kama mtoto mchanga.
nashukuru sana, nashukuru sana,
Ule muda ambayo yale maumivu yalikuwa yanakujia kukuchoma hayatakuja leo.
ndio nashukuru sana
Yatakapokuja atakuta wewe umekuwa ni mwali wa moto. Utayateketeza yale maumivu yenyewe.
kweli.
Wewe utakuwa ni mwali wa moto. Kuanzia nyayo za miguu yake, magoti yake, kiuno chake, kifua chake, kinywa chake, macho yake na utosi wake. Ufahamu wake wote ufunguke na ukawe normal. Julikane kama upo. Mungu Miaka 7 umeishi maisha ya mateso. Kuanzia leo ninakutoa kwenye mateso. Kama vile wana wa Israeli. Biblia inasema mara 7 ukuta wa Yeriko ukabomoka. Miaka 7 ninabomoa mateso kwenye maisha yako. Namba ni sasa ikawe namba ya muujiza wako. Ya kuondoa magonjwa.
Upako ndo huu. Katika jina la Yesu. Tayari Yesu amekuponya, tembea. Njoo. Njoo, come on. Njoo. Njoo. Come on. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Geuka kata kona. Sema asante Yesu. Tumwelekee nyuma yako. Sema asante Yesu. Njoo karibu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sijaona wanawake wanampa Yesu makofi. Sijasikia vigelegele na miluzi kwa Yesu aliye hai. Sijasikia vigelegele na miluzi kwa Yesu aliye hai. Kama unaamini Yesu yu hai, shangilia. Baba njoo, njoo kifuate. Nikimbie, kifuate, kimbie, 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 kimbie. Njoo, njoo. Anatenda maajabu. Anatenda maajabu.
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu kuisha ganzi, yaani kuisha nguvu inakuwa na ganzi kwa kipindi cha miaka takriban 8. Hii madhabahu ya Karmel imenitendea mambo makubwa sana.
Kimbia. Kimbia. Achia, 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 achia. Achia visigino vyake. Achia visigino vyake. Chomoka. Achia, chomoka. Achia. Toka. Achia. Achia. Funguka. Funguka. Achia. Umekimbia, kimbia. Kimbia. Achia. Moto na sawa. Moto na sawa. Na hesabu kwa tatu umeshaondoka. Moja, mbili, tatu. Toka. Kwa jina la Yesu. Kristo na aliye hai. Tumpe Yesu makofi. Tumpe Yesu makofi tena. Tumpe Yesu makofi tena.
Namshukuru Mungu sana, nimeweza kutembea bila kushikiliwa. Mimi nilikuwa natembea nashikiliwa, natembea nadondoka.
Tumpe Yesu makofi hata kama hutaki. Unafanya hivi. Unafanya hivi. Mwaka wa 8 Elia alifanya nini? Aliyekuwa ameumwa miaka mingapi? Miaka 8. Haki aliponia ndani ya mwaka wa 8, mwaka wa ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Akainuka na akatembea. Kama alivyopona huyu brother, ndivyo natamka neema hii ikaende nyumbani kwako katika jina la Yesu. Upako ule uliyetenda kazi yako ukatende kwenye familia yako. Upako ule uliyetenda kazi yako ukatende kwenye nyumba yako.
Namshukuru Mungu kwa kweli, naweza nikasimama mwenyewe nikagombea daladala na Mungu amenitetea kwa kweli. Nashukuru pia watendaji kazi wote kwa moyo wao walionisaidia hapa kunihudumia. Nashukuru Mungu kwa kweli wamenitendea mambo makubwa, bila kumsahau baba ambaye alikuja akanitia moyo sana, akaniambia kwamba amini tu wewe utapona, kwa sababu ukimtumainia Mungu hakika yote anafanikiwa.
Amen.
Amen.
Pokea upako wa kuguswa sahihi. Pokea upako wa muujiza sahihi. Katika jina la Yesu. Wewe mwenye kansa, pokea upako wa kuwa mzima katika jina la Yesu. Wewe mwenye TB, pokea upako wa kufunguliwa sahihi katika jina la Yesu. Inatangaza upako wa uponyaji.